Sema kwamba yeye anataka anambusu mkewe kwenye shavu. Jawabu kusema hii kubla, yani kumbusu mkeo katika shavu au mumeo katika shavu kunategemea na hali. Kama utambusu halafu ulipombusu tu yakakutoka manii, funga yako itakuwa imeshabatilika. La kama utakuwa unajimudu mwenyewe, basi moja kwa moja itakuwa haija, kama hutotokwa na manii, busu la kwenye la kawaida hilo. Ama busu hili la ulimi hili, mfano kama mwanamke mkewe na mumewe wananyonyanya ulimi mchana wa Ramadhani, hawajafanya tendo la ndoa, lakini wananyonyanya ndimi zao, hapa moja kwa moja itakuwa washafungua. Na kilichowafunguzisha si lile busu, kilichowafunguzisha ni tabaduli le maswati, yani mabadilishano ya mate yale ya ndani ya ulimi. Kwa hivyo wewe utakuwa umekula mate ya mumeo na mumeo amekula mate yako. Kwa hivyo hapo itakuwa umeshafungua kwa kula mate. Si lile busu ambalo hapa itakuwa hivi. Kwa maana hiyo tunasema busu la kunyonyana ndimi linafunguzisha moja kwa moja, mtu anakuwa kishafungua. Ama busu la kwenye sehemu nyingine tu inategemea mpaka atukwe na manii, hapo ndo itakuwa